Napenda kutumia hafla hii kusisitiza masuala muhimu kama ifuatavyo. Ninatambua changamoto kubwa ya upatikanaji wa viwanja vya kutosha katika maeneo mengi, hususan maeneo ya mijini. Na hivyo, ili kufanya mpango huu kuwa endelevu, ninaishauri Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma kwa kushirikiana na halmashauri husika pamoja na Wizara ya Ardhi kufanyia kazi swala hili ili kuhakikisha upatikanaji wa maeneo ya ujenzi wa nyumba za watumishi yaliyo karibu zaidi na sehemu za kazi na yanayozingatia mahitaji ya msingi ya watumishi na familia zao, na iwe kwa sasa na wakati ujao. Nimeingia kwenye nyumba ile, ni nyumba nzuri, ni nyumba ambayo inamfaa familia ndogo, lakini ni vema sasa tuanze kufikiria kujenga nyumba bora kama ile katika mazingira siyo ya sasa peke yake, lakini pengine hata miaka 30, 40 mbele. Kwa hiyo ninapenda kusisitiza nyumba zinazojengwa na Watumishi Housing Investments ni muhimu zizingatie ubora na viwango stahiki ili kuendana na thamani ya fedha na kuwaepushia wanunuzi wa nyumba hizo gharama za marekebisho au maboresho zaidi. Na kipekee nichukue nafasi hii kuungana na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kutumia kuwaomba wananchi wa Tanzania, wananchi wa Dodoma, tumia ujio wa msimu wa mvua kupanda miti kwa wingi. Nimefurahi tumepanda miti ya mfano hapa, lakini tuongeze kasi, pande miti mingi zaidi na kuitunza ili mpango huu uweze kufikia malengo yake na kuwa na manufaa kwa watumishi. Ni muhimu vigezo na masharti ya upatikanaji wa nyumba kwa watumishi wa umma viheshimiwe na kuzingatiwa, kwa maana kwamba upokeaji, uchambuzi wa maombi na uthamini wa nyumba hizo vifanyike kwa haki na kuzingatia uhalisia. Ninatoa rai kwa watumishi na wananchi ambao watapata nafasi ya kununua nyumba hizi kuzitunza ili zibaki katika hali ya ubora kadri inavyowezekana, na matunzo ya nyumba hizi yajumuishe miundombinu na mazingira yanayozunguka eneo la nyumba. Serikali imedhamiria kuona miradi kama hii inatekelezwa katika mikoa na wilaya zote nchini, bara na visiwani, ili kuhakikisha kuwa sehemu kubwa ya watumishi wa umma wanaishi katika nyumba bora na hivyo kuwawezesha kutoa huduma bora zaidi kwa wananchi. Nimefurahishwa sana na kuanzishwa kwa mfuko wa uwekezaji wa pamoja wa Faida Fund ambao unalenga kuwawezesha watumishi wa umma na wananchi kwa ujumla kumudu gharama za nyumba kwa ajili ya makazi. Na ninawahimiza watumishi wa umma na wananchi wote kuchangamkia fursa ya uwekezaji katika mfuko huu ili kufikia ndoto zao za kumiliki nyumba bora.
Mwenyekiti wa bodi amefurahi kabisa na mtendaji wake mkuu, mkuu wa mkoa.
Faida ipo watumishi, Investments ndiyo jibu lako.